Pambano la tatu usiku huu wa leo kutokea hapa Zimbihire Stadium limeweza kumalizika, nalo ni kwa technical knockout. Mdudu, tumepoteza.
Yes.
Wana Mwanza tunawaambiaje?
Mimi naona kwamba hatujapoteza kwa sababu mimi nilikuwa bado naendelea, refari kaniambia hapana, unajua hii ni mechi, ni kitu cha kawaida, kwa hiyo tulia. Sasa sielewi imeishaje kwa sababu mimi bado naendelea. Naambiwa bwana tulia, ili ni pambano tu ndio hivyo.
Pengine ameona umezidiwa mno.
Mimi sijadondoka, sijaanguka. Hebu tizama, sijadondoka wala nini.
Panchi zilikuwa unaziruhusu kwa namna yake zinafika usoni.
Panchi kama panchi zimefika sikatai, lakini panchi zangu pia zimefika. Panchi zangu pia zimefika Kayumba. Sasa nashindwa kuelewa kwa nini wamesitisha. Nashindwa kuelewa kwa nini wamesitisha kwa sababu mimi bado nataka kuendelea, wao wanasitisha kwa nini? Sielewi hapo, yani sijaelewa. Unajua ubongo mambo mengi
Pambano letu la kwanza tunapoteza. Pengine nini hasa ambacho kinazungumza baada ya safari yetu, katika safari yetu ya masumbwi?
Okay. Safi kabisa, mimi nisema kwamba ili pambano sio kwamba tumepoteza. Hatujapoteza. Siwezi nikajua pale ndani aiza pembeni huko kwa kuna issue gani, kwa sababu refa kaniambia bwana hili tulimalize. Namwambia kwa nini? Anasema tulia, tulimalize.
Kuna maisha baada ya ngumi.
Da, hapo sina cha kuzungumza kwa sababu ni maamuzi yaliyotoka kwa refa.
Tukipata limechi wakati mwingine tunaweza tukatoboa.
Tunatoboa vizuri.
Hebu waambie wana Mwanza kwamba tukipata limechi tunatoboa.
Wana Mwanza wanangu, soti mdudu, ubongo mambo mengi. Nafikiri mnajua kabisa. Panchi napiga lakini siwezi nikajua refa kazungumza vile kwamba tusitishe kwa sababu gani. Sielewi kwa nini kasema hivyo.
Bwana, asante sana na kila laheri. Huyo ni Mdudu kutokea Mwanza, lakini niko na Shedrack, Joshua Shedrack kutokea hapa hapa Bukoba. Joshua, pambano hili tumeibuka na ushindi wa kishindo tukiwa katika ardhi ya nyumbani.
Niambie.
Pengine hii inazungumza nini kwenye safari yako ikiwa ndio kwanza umeanza kupanda ulingoni?
Nashukuru sana wadau wote waliohudhuria kuja hapa na pamoja na aliyeandaa promoter aliyeandaa pambano hili. Kiujumla mimi yani nilijua tu nitampiga huyu, maki kawaida yangu kupiga watu kama hao.
Watu wanasema Wahaya na ngumi vitu viwili tofauti, Mwaya yake pesa tu.
Anajua hata wakule da kule wanajua kwamba bwana mimi napiga kweli. Wote nimeshawalaza huko wanajua. Amacha.
Ndio ushindi wa raundi ya kwanza.
Yaani kwanza nani hapa angevuka ya kwanza ya pili asingesimama hata kidogo.
Yaani huyo alikuwa kama sio ya kwanza, ya pili anaenda chini.
Najua power nilizonazo humu mwilini.
Tunawaambiaje sasa wana Bukoba baada ya kushinda kwenye safari yetu ya masumbwi ndio imeanza rasmi?
Yaani nashukuru sana, waongeze support, watusogezee kabisa pale Bukoba mjini pale, show ionekane ya maana. Maana kama bado nahitaji anicheki nipo.
Tunapokea zawadi leo ya mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii kwako inazungumza nini?
Kwa kweli kiujumla, yani nashukuru sana, tunashukuru sana Mama Samia kutupa hiyo nani hiyo.
Mitano tena.
Tunamuongezea tena, sio mitano tu, hata 10 tunasogeza.
Bwana, asante sana na hongera, nikutakie kila la heri. Huyo ni Joshua Shedrack kutokea Bukoba. Kama ambavyo umeweza kuona ulingoni ndivyo ambavyo ameweza kuzungumza hapa. Mimi sina la ziada. Turudi tena ulingoni kuweza kuona burudani nzuri zikiendelea Boxing on Boxing Day kutokea hapa Zimbihire Stadium.